Hey, bwana.
Niambie.
Safi vipi?
Safi.
Pole bwana nimekuchelewesha.
Ah, mimi kinda muda huu unangegia.
Okay. Sasa bwana nimefika. Ndio hao eti.
Ah, wote hao wanauza. Wote wanauza kama jana nilivyokuelekeza. Kuna ng'ombe wa 300,000, ng'ombe wa 200,000, mpaka ng'ombe 50,000 nauza mimi hapa.
Aisee uko vizuri.
Niko mno.
Yaani bei zako nzuri mno.
Sana sana. Na mimi nakwambia kweli, mwenyewe anauza ng'ombe ana matatizo tu. Na ndio maana bei kidogo imekuwa hivyo, ila ningekupeleka kule juu, sema ng'ombe wa kule juu wanaumwa umwa sio wazuri. Ah, ng'ombe wazuri sana.
Yaani hawa bana, safi sana.
Chonde.
Yaani ndio ng'ombe ambao mimi nilikuwa na wahitaji.
Hawa ng'ombe unapoona wamechanganyika wa kisasa na kienyeji. Yaani ni chotara. Ng'ombe dawa hii. Umeona bwana, ng'ombe ni wazuri sana. Waangalie, waangalie.
Yaani hawajachoka. Yaani wako vizuri kabisa.
Umeona? Wadogo wadogo ndio 50,000 50,000 hao.
Yaani sana.
Wazuri sana. Njoo, njoo tupige biashara huko.
I say. Sasa baba, hapa bila kuchelewesha muda. Hapa tumalizane, nikukeshi mimi nibebe mizigo yangu niondoke.
Au sio?
Yes.
Basi haya maneno.
Eng'ombe esi mutengolesya sikasienu sya baba.
Wewe unasemaje mbona sikuelewi?
Hizo ng'ombe sio za kwao wanazouza, ni za baba.
Unajua sikuelewi unajua?
Basi matatizo. Mimi nakwambiaje?
Sikuelewi. Kwa nini?
Oh.
Kuiba ng'ombe baba.
Haya, tena madeni. Kazi yenu nyie kulipa, sawa? Sawa. Sasa, ehe. Hivi jamani, nyie mnamjua Recho? Hivi Recho mnamuona siku hizi? Mnaona anavyopendeza?
Hatujamuona yuko.
Yule pale hamuoni?
Wewe.
Sasa hizi Recho.
Salama, mambo zenu? Salama.
Salama.
Aya, napita jamani, nawahi kwenye mishe zangu huko.
Ah, Recho, mambo gani hayo ndugu yangu, unakula peke yako? Si uje na si utupe siri ya mafanikio ndugu yangu. Uongo ndugu zangu?
Kweli kabisa.
Haswa.
Okay, wanasema kizuri kula na nduguyo.
Kwa kweli.
Sio vibaya sana nikiwashirikisha. Unaweza kujishindia mamilioni ya pesa na chukua tano. Sawa sawa? Hebu amkeni, acheni kukaa kwenye mikeka. Watu tunafanikiwa huko na nini kupitia chukua hizi tano. Haya, karagabao.